The National Assembly Committee on Constitutional Implementation Oversight Committee, chaired by Caroli Amondi, has commenced a series of inspection visits to prisons in Kilifi County as part of a broader national effort to bring dignity and meaningful reform to correctional facilities. Prison officers have raised multiple concerns, including outdated infrastructure, severe shortages of uniforms, and poor working conditions. Further, the committee learned that prisoners have no access to private visits, thus denying them conjugal rights. A pending 2025 court petition seeks to formally recognize conjugal rights in prisons as a legal entitlement.
Tunaenda kubadilisha sheria za Prison Service, Borstal Institution, kuleta international standards na kuleta kanuni za katiba kwa hizo sheria. Hata tena tukiongea na hawa unapata hata wafanyikazi wa idara ya gereza wale wa Malindi wako Tana River, yuko ni hardship area, lakini kuna vitu hawapati. Tunataka kuangalia hizo maneno ya uniform kwa hata hawa, hata protective gear. Tumeongea hiyo maneno sana, maneno ya conjugal rights, na sio conjugal rights tu. Tumeongea maneno ya family rights ya na conjugal rights, unajua ni component ya hiyo. Kwa saa hii hakuna vile unaweza sema watu wanaweza pata maneno ya conjugal rights kwa sababu hakuna framework law. Unajua kitu kama hiyo lazima uwe na a lot of facilities, eh? Kwanza tuwe na sheria. Hizo ndio vitu tunaenda kurekebisha sasa, tuone vile tunaweza weka framework ya kitu kama hiyo.
New ODM elected leaders in Busia County held their first